Karibu sana katika sehemu hii ya 12 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Maliki Hamza, anayepatikana kwa simu nambari 0715 021684, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 11, kama nakumbuka vizuri, tuliweza kuisha pale ambapo nilikuwa jikoni na waza, huku nisijue kabisa nini naenda kupika kwa muda ule. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya 12. Kwa kuwa ilikuwa ni mida ya mchana kama saa 7, huku mvua ikiwa inaendelea kunyesha nje, ndipo nikaamua kuchukua jembe na panga langu na kuelekea kwenye kitivo kule ambako nilikuwa nimepanda nyanya kabla ya babu zangu pamoja na baba zangu wa Shehoza kuja kunikataza kulima mashamba yale. Niliamua kuchukua jembe na kwenda kwenye ile mashamba, ndipo nikaenda kuchimba majimbi ili nije nipike nile, kwa sababu kipindi kile maharage na mahindi yalikuwa bado yako katika stage ya kupaliliwa. Nilienda kuchimba majimbi ili nije nipike nile. Wakaniona nimeshika jembe na panga langu naelekea shambani, wakaanza kudogoneza na huku wakiwa wananisema, lakini sikujali kwa kuwa nilikuwa na njaa. Nitakaa ndani hadi saa ngapi wakati mvua inanyesha? Alafu na njaa toka asubuhi nilikuwa sijala. Sikujali, nikaamua kwenda kule kuchimba majimbi. Nilikuta wameniona kisha dogonezana, lakini sikujali. Mimi nikaamua kusonga mbele na safari yangu. Huyu mtoto toka aje hapa kijijini kwa bibi yake, sijawahi kabisa kumwona hata siku moja amekaa maskani kwake na wenzake. Sasa na hii mvua yote anaenda shambani kufanya nini? Da, mwenzangu, labda amependa tu kwenda, maana sio kwa mvua hii. Mimi mwenyewe hapa nimesimama lakini natetemeka. Sasa yeye haogopi kabisa kutembea na hiyo mvua yote. Wakiwa wanaendelea kunizungumzia mimi sikuangalia kabisa wala sikudili nao, kwa sababu akili yangu pamoja na fikra yangu ilikuwa inawaza nitakula nini kwa muda ule, na sikuona kabisa kama naishiwa na mvua. Sikuona kabisa kama mvua ilikuwa inanyeshea. Nilipofika shambani nikachimba majimbi, nilipojaza kiroba changu cha sulfate ndipo nikaondoka na kurudi nyumbani kwangu. Nilipochimba majimbi nikaanza safari ya kurudi nyumbani. Majimbi yale yalinisaidia sana kwa sababu niliyatumia kama siku 5. Nilikuwa napika vipande vitano tu vikawa vinanitosha na shushia na maji. Yalinisaidia sana majimbi yale kwa sababu chai nilikuwa naisikia tu kwa majirani, nilikuwa nashusha tu na maji. Jitafanya nini? Na ndiyo maisha niliyokuwa nimeyakuta. Niliridhika na hali yangu. Nilikuwa nimeridhika kabisa na maisha yale. Ninamshukuru sana Mungu. Kabla sijamaliza yale majimbi niliyoenda kuchimba kule shambani, shangazi yangu Rose alikuwa amenitumia shilingi 55,000. Na ilikuwa ni baada ya kumueleza kwamba huko nyumbani sina chakula kabisa, na pia mazao ya shambani yalikuwa bado hayajafikia hatua ya kukomaa. Nilikuwa nimemueleza vile, na akanitumia shilingi 55,000. Nilimshukuru sana shangazi yangu kwa sababu nilikuwa nawaza nitakula nini kama nitamaliza yale majimbi. Nilimshukuru sana shangazi. Na baada ya shangazi kunitumia ile pesa, nilienda kununua debe la mahindi nikalisaga, nikanunua dagaa kilo 2, nikanunua mafuta ya taa lita 1 na kisha mafuta ya kupikia lita 1 pia. Nilinunua mahitaji yale na sikutaka kabisa kununua sukari kwa sababu moyo wangu ulikuwa umeridhika kabisa kupiga pasi ndefu kutoka asubuhi mpaka mchana. Nilikuwa nimeshazoea kabisa. Na baada ya wiki moja kupita toka niende kule shambani kuchimba majimbi, ndipo baba yangu mdogo alinifuata nyumbani na kisha kaanza kuzungumza. Baba yangu mdogo mzee Shehoza aliweza kunifuata nyumbani. Po, ni nani aliyekupa ruhusa ya kwenda kuchimba ile majimbo kule shambani? Ni nani? Nani amekupa ruhusa kwenda kuchimba majimbo wakati ile shamba tushasema usilime tena? Lakini babu, ni kweli mmeniambia kwamba nisilime tena, lakini kuna mazao ambayo nilipanda mwenyewe na mengine nilipanda na bibi yangu kama majimbi, migomba, kuna mipapai pia. Sasa kwa nini mnanizuia kuvimiliki pia hivyo vitu ambavyo nilivipanda mwenyewe?
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba unataka kubishana na mimi, si ndio po? Unataka kubishana na mimi we mtoto, si ndio? Hapana babu, iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kabisa nikuone pale shambani, na pia sitaki jeuri yako kwangu, na watoto wakubwa zaidi ya baba yako naona niheshimu. Alivyoniambia vile yule babu, nilijihisi mnyonge sana, kwa sababu nikajua kabisa kwamba sina msaada katika ndugu wa ukoo wangu. Nilijua kabisa kwamba sina msaada. Alivyoniambia vile nikajihisi mnyonge, kwa sababu nilijua kabisa ndugu zangu ndio watu wa kwanza kunitenga. Nilijua vile, nikawa mnyonge tu. Baada ya babu yangu mdogo wa ukoo ule wa Sheuza kuniambia vile, ndipo nikajiona mnyonge sana. Nilibaki mnyonge, nikaanza kujisemea mwenyewe moyoni. Nikaanza kujisemea tu. Nikaanza kujisemea mwenyewe moyoni, yuko wapi baba yangu? Yuko wapi mama yangu? Ziko wapi mali za wazazi wangu? Ndugu hawa hawa ndio wale waliogawana mali za wazazi wangu. Leo hii wananinyanyasa kama vile mtoto wa mtaani. Nilikuwa nawaza tu vile moyoni. Nilikuwa najililia mwenyewe. Nilikuwa najililia mwenyewe moyoni. Niliendelea kuishi maisha ya dhiki pale kijijini, japokuwa shangazi yangu Rachel alikuwa ananirushia pesa kidogo, lakini muda mwingine pesa ilikuwa inaniishia na nikawa najikuta napitisha chakula cha mchana mpaka chakula cha usiku. Nikawa najikuta mpaka chakula cha mchana sili, nasubiri mpaka chakula cha usiku. Siku moja pale kijijini kwetu Tamota palitokea wizi katika duka la mzee Sefu usiku wa manane. Upelelezi uliofanywa na wanakijiji, mimi wakanihisi Sefu si kwamba ni miongoni mwa watuhumiwa wa tukio lile la wizi. Wakanihisi kwamba na mimi pia nahusika na wizi. Baada ya kufanya upelelezi wakanihisi mimi pia kwamba nilikuwa nahusika na wizi wa duka la mzee Sefu. Nilikuwa sina hili wala lile kabisa nililokuwa nalijua. Ilikuwa ni kama mida ya saa 1 asubuhi, bado nimelala. Nikaanza kusikia mlango unagongwa pale asubuhi. Nilisikia mlango unagongwa. Ilikuwa ni saa moja moja hivi, bado nilikuwa nimelala, nikaanza kusikia mlango unagongwa. Kwenda kufungua na muona mwenyekiti wa kijiji akiwa na sungusungu wawili. Nilimuona mwenyekiti wa kijiji akiwa na sungusungu wawili. Mbona mnanitia pingu, kosa langu nini? Niliwauliza. Sisi hatuna muda wa kuzungumza na wewe. Yote hayo utaenda kuzungumza kwenye mahakama ya kijiji. Sawa, lakini nina haki ya kuuliza. Haiwezekani mnitie pingu bila kujua kosa langu. Niambieni kwanza kosa langu ni nini, nimefanyaje? Unajifanya ujue, utaenda kujielezea vizuri mahakamani. Nilitokwa na machozi sana pale walipokuwa wamenitia pingu, kwa wamenishika kwa nyuma. Watoto wa mjini wanaita takajikajiki. Nilikuwa nimeshikwa kwa nyuma. Nilikuwa nimeshikwa kwa nyuma hadi wakanifikisha katika mahakama ya kijiji. Na nikiwa pale mahabusu ya kijiji nilikuwa nalia sana. Nilikuwa nalia tu kwa sababu nilikuwa sijui kabisa nini ambacho nimekamatiwa. Nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui kabisa makosa yangu mpaka nakamatwa. Jambo la wangu nisaidie, niko kwenye kiza kinene. Naomba nisaidie baba, naumia. Baba, mama, kwa nini msingerudi hata dakika moja mnione mwanenu ninavyoteseka na dunia? Kwa nini jamani? Toka muondoke kitu kinachoitwa furaha kwangu hakipo tena. Nimewakosea nini ulimwengu mimi? Nimewakosea nini mimi? Nimewakosea nini watu hawa? Baada ya kupita lisali moja nikiwa pale mahabusu ya kijiji, ndipo wanaingizwa vijana wengine wanne, nao wakiwa wametiwa pingu vile vile kama ambavyo nilitiwa mimi. Nikiwa bado pale pale katika mahabusu ya kijiji, walikuja vijana wengine wanne, nao ilionekana kwamba walikuwa wamekamatwa kama ambavyo mimi nilikuwa nimekamatwa. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 12 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 13 ndani ya Nani wa Kunifuta Machozi.